Wapendwa watu wa Mungu, tendo letu la ubatizo, sakramenti ya ubatizo ni sakramenti kubwa sana sana sana. Binafsi huwa naionea kiu sana, na hasa ninapoangaliana na mtoto macho wa umri wowote, na nikiiomba sala hii kwake. Hili ni kanisa, na huwa tunasema Mungu ameliongeza kanisa lake kupitia nini? Ubatizo mtakatifu. Amen. Na kanisa linazaliwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Anachopokea mtoto pamoja na neno linalochanganyikana, maji yanayochanganyikana na nguvu ya neno, na alama ya msalaba katika paji la uso na kwenye kifua, na haya maneno ambayo hata wengine wasioamini wananuiza na maneno yao. Unakuta mtu anamwambia mtoto usiku, wewe ni fulani, wewe ni fulani, wewe ni wa ukoo huu, wewe ni wa kufuata taratibu hizi na sheria hizi, wewe ni fulani. Kwenye chombo cha ubatizo ni mahali ambapo tunamwambia Mungu, unalizaa kanisa lako. Na majibizano yanaendelea. Wazazi yaliyotangulia, je, mtakuwa waaminifu kumkuza, kumlea mtoto huyu katika kicho chake Yesu Kristo? Na inakuja sema ahadi, unakataa nini? Lakini tunaendelea kuchukulia poa sana kipawa cha ujazo wa kuzaliwa kwa kanisa kupitia ubatizo. Ubatizo ni mahali ambapo ni lango la kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Lakini kama tukibatiza tukaendelea na tukaacha kizazi kinakuwa jinsi kinavyokuwa, Roho Mtakatifu hana mashindano na mtu. Roho Mtakatifu anatulia, ananyamaza. Huwezi kuona kwa kuwa hawezi kujichanganya katika namna ambayo tunachokitenda na tunachoishi ni tofauti. Nasema na wana wa Mungu. Lakini safari ya Ukristo ya kuona matunda ya Roho Mtakatifu ni mchakato, ni safari, watu wa Mungu. Si ya mara moja kwenye chombo na si mara moja kwenye kipaimara. Pia kwenye kipaimara tunasema mpe mtoto huyo, na kwenye ubatizo tunasema ewe Roho Mtakatifu, mpe mtoto wako kuwa mtumishi na shahidi. Nguvu ya Roho Mtakatifu iliyoshuka kwa wanafunzi iliwapa kuwa watumishi na kuwa mashahidi duniani pote. Hivyo sikukuu leo ya Pentekoste, ukitoka hapa, tukiachana hapa, tukisalimiana, unatakiwa utangaze utumishi ya kwamba leo kanisa linakuwa. Utangaze matunda ya kushuhudia jinsi ambavyo tangu toto umeulelea Ukristo. Pentekoste sio tukio la zamani tu, bali linatufundisha kwamba Roho Mtakatifu akishuka, hofu inakoma na kanisa linakuwa na kustawi, na kanisa linakuwa sauti ya Kristo duniani. Wana wa Mungu, pokeeni leo ujasiri mpya wa ujazo wa Roho Mtakatifu.